Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Na leo nawaletea somo la ufugaji wa mbuzi na nitaelezea namna gani tunaweza tukazalisha mbuzi wengi kwa pamoja. Yaani unapozalisha, ili uweze kufanikiwa kwenye ufugaji wako, unatakiwa uhakikishe kwamba unazalisha mbuzi wote kwa wakati mmoja. Sasa tunataka tuangalie ili niweze kuzalisha mbuzi wengi kwa wakati mmoja, tufanyeje? Sasa tutatumia kitu ambacho kinaitwa natural synchronization. Natural synchronization ikoje? Kwa sababu watu wengi, kwa mfano kwenye ng'ombe na wanyama wengine, wanatumia homoni. Unakuta wana inject ng'ombe homoni, alafu wale ng'ombe wanaingia kwenye joto kwa wakati mmoja wote. Sasa kwenye mbuzi inaonekana kwamba ni kitu ambacho kinakuwa complicated kidogo. Kwa hiyo watu wengi wanachokifanya wanatumia hii natural synchronization. Kitu cha kwanza unatakiwa uelewe mzunguko wa mbuzi. Mbuzi anachukua muda gani mpaka aweze kuingia kwenye joto? Kwa kawaida mbuzi ambaye ana matunzo mazuri huwa kila baada ya siku 18 mpaka 21 anaingia kwenye joto. Kwa hiyo kama season ya mwezi mmoja hizo siku 18 zimepita hajakutana na dume, anavusha mpaka siku zingine tena 18 zinazokuja anaingia kwenye mzunguko tena wa joto. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha unafahamu kwamba mbuzi kila baada ya siku 18 mpaka 21 anakuwa anaingia kwenye hiti. Hilo ni jambo la kwanza. Kitu kingine ambacho unatakiwa ili uweze kufanya natural synchronization, unatakiwa utenge madume yako. Madume uyatenge yasiwe yanakaa pamoja na mbuzi majike. Kwa mfano, unapotakiwa kwamba sasa unahitaji kwamba wewe ndio utapanga kalenda ya uzalishaji wako kulingana na tabia ya eneo ya hali ya hewa ya tabia ya eneo lako unalofugia mbuzi wako. Mfano, huwa watu wengi wanatumia kipindi cha kiangazi ndio wanapenda kuzalisha, kwa sababu kipindi cha kiangazi kunakuwa hakuna magonjwa mengi kama kipindi cha mvua, kwa sababu unakuta kipindi cha mvua kunakuwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo watu wengi wana prefer kuzalisha kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo sasa wewe utatoa madume yako ya mbuzi kuangalia kwamba unahitaji kuzalisha muda gani. Kwa mfano kama sasa hivi hapa labda nahitaji kuzalisha mwezi wa pili au wa tatu. Nitakachokifanya kuanzia mwezi wa kwanza nitatoa madume yatakaa nje ya boma, yatakuwa yanaenda kula peke yake na hayakutani na hawa mbuzi majike. Alafu ikifika ule mwezi wa pili sasa, wakati huo nahakikisha kwamba kwenye hao mbuzi wangu wote wanakuwa hawana mimba, hakuna mbuzi ambaye amepandwa tayari na dume. Sasa nitakapofika mwezi wa pili sasa naleta madume yangu sasa kwenye kundi. Ninapoyaleta madume kwenye kundi, unakuta ndani ya siku 18 mpaka 21 mbuzi karibia wote wanakuwa wamepandwa. Na kama watakuwa wamevusha hicho kipindi, mbuzi ambaye hakuingia kwenye joto kwa wakati huo, lakini mwezi unaofuata au baada ya siku 18 21 zinazokuja tena lazima atapandwa. Kwa hiyo unakuta kwamba ndani ya miezi miwili mbuzi wako wote wanakuwa wamepandwa. Kwa hiyo hapo unaweza kuzalisha mbuzi wengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano kama hapa kwetu huwa tunazalisha mara mbili kwa mwaka au kila baada ya miezi 13 mpaka 14 mbuzi wetu wanakuwa wanazaa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi unapoona kwenye boma mbuzi wetu wote hapa wana mimba ambao tunategemea kwamba kuanzia mwishoni mwa mwezi Januari tutaanza kupokea watoto. Kwa mbuzi watakapoanza kuzaa tu tutabidi tutoe madume yetu yatoke nje ya boma ili isije ikatokea mbuzi wengine wale waliowahi kuzaa wakapandwa na madume kabla ya wenzao. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutatoa madume yetu yote nje ndani ya boma, watakuwa wanalala peke yao, watakuwa wanaenda kula peke yao. Alafu sasa mpaka mwezi wa pili tunategemea kwamba mbuzi wetu watakuwa wamemaliza kuzaa wote. Kwa hiyo watakapokuwa wamemaliza kuzaa, tunatoa mwezi mmoja kwa ajili ya kuhakikisha tunawahudumia mbuzi wetu vizuri. Tunawapa chanjo, tunawapa madawa ya minyoo na zile chanjo zote ambazo zinatakiwa. Lakini pia tunawapa vyakula vya kuwafanya waweze kuingia kwenye joto kwa haraka, kwa sababu mbuzi anapotoka kwenye kuzaa anakuwa anapunguza mwili. Kumbuka mbuzi ananyonyesha, lakini ndo wakati alipokuwa amezaa ametumia nguvu nyingi, kwa hiyo anapoteza energy. Kwa hiyo tunampa vyakula ambavyo vya kumfanya ili aweze kuregain, arudi kwenye hali yake ile ya kawaida kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunawapa vyakula ambavyo ni vyenye protini ya kutosha, lakini vyenye madini, ili ndani ya mwezi mmoja huo waweze kujenga mwili na kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Kwa hiyo mpaka mwezi wa tatu na mwezi wa nne katikati huo tunautumia kwenye kuwajenga mwili. Ikifika mwezi wa nne mwishoni, tunarudisha madume sasa, ambapo tunategemea mwezi wa nne huu, mwezi wa tano na wa sita mbuzi wote watakuwa tayari wamemaliza kupandwa. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya hapo. Hiyo sasa inatufanya tunaweza kupokea watoto wengi kwa wakati mmoja. Ina faida gani kuzalisha mbuzi wengi kwa wakati mmoja, tofauti na mtu ambaye leo mbuzi mmoja amezaa, kesho amezaa mbuzi wawili, kesho kutwa amezaa watatu? Inakuwa inakuchelewesha kwa sababu kwanza inasababisha unashindwa ku... Faida za kufanya natural synchronization itakusaidia kwenye kupanga ratiba ya chanjo zako kwenye mbuzi wako. Kwa hiyo itakuwa imekurahisishia sana, kwa sababu kumbuka chanjo inapokuja, chanjo inakuja ambayo inachanja kuanzia mbuzi 50 kwenda juu. Sasa ukizalisha mmoja mmoja, kwa hiyo utakuwa unashindwa kuplani kwa ajili ya chanjo. Hiyo ni moja. Lakini mbili, inasaidia kwenye usimamizi. Unakuwa ni rahisi sana kusimamia watoto kwa sababu watoto wote wanakuwa wamezaliwa kwa pamoja. Kama ni chanjo utawapa kwa pamoja, kama ni dawa za minyoo utawapa kwa pamoja. Lakini pia hata zile kazi ambazo mtu anazifanya anakuwa anaweza, anajua anazalisha, anakuza grupu moja kwa wakati mmoja. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida nyingine ya tatu, inakusaidia wewe ambaye unafanya biashara yako, unaweza kwenda sokoni kwa mbuzi wengi kwa wakati mmoja. Wewe unapopata hela nyingi kwa wakati mmoja, unaweza ukafanya kitu kikubwa kuliko ungeuza mbuzi mmoja leo au mbuzi wawili. Unakuta hiyo hela hata uioni faida yake, kwa sababu unapata hela kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuta hata ile hela kuiplani kwenye mambo ya maendeleo unashindwa kuiplani. Lakini hii inakusaidia unazalisha kwa bachi. Kwa hiyo hata kwenye kuuza unauza kwa bachi. Mfano una mbuzi 100, unauza mbuzi 100 wote kwa wakati mmoja. Una mbuzi 200, unauza mbuzi 200 wote kwa wakati mmoja. Hiyo ndio faida ya natural synchronization. Na hii ndio ambayo naishauri sana kwa wafugaji wengi waweze kuitumia. Hii itakufanya uweze kufanikiwa sana na kuweza kukua kwenye ufugaji wako, kwa sababu utakuwa unazalisha mbuzi wengi kwa wakati mmoja ambao watakusaidia wewe kwenye hivyo vitu ambavyo nimevisema. Vinapunguza gharama za uendeshaji, lakini pia kwenye kuuza unauza bachi kubwa kwa wakati mmoja na unapata fedha nyingi ambazo unaweza ukazifanyia kazi nyingine tofauti na ulivyo ungepokea. Leo unapokea shilingi 100,000, kesho kutwa shilingi ngapi sijui ngapi. Mwisho wa siku unashindwa kuplani kwenye hiyo hela, unashindwa kunania. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nimeeleza hapo, mbuzi wetu hawa tunategemea mwezi Januari mwishoni tutaanza kupokea watoto mpaka mwezi wa pili kwenye tarehe 15 au 20 tutakuwa tumemaliza kupokea watoto wote. Lakini mwezi wa tano tena tunaanza kubridi kwa ajili ya season nyingine. Hivyo ndivyo tunavyofanya, na hiyo ndio inaitwa natural synchronization. Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa sijakizungumzia kwenye natural synchronization. Unachotakiwa ni kuhakikisha pia una madume ambayo yanaendana na ratio ya mbuzi wako. Na ili kujua ratio ya dume wanaotakiwa kwenye mbuzi wako, cha kwanza unatakiwa ujue ni breed gani na ujue libido ya hiyo breed yako. Mfano, kwa boa, mbuzi boa dume yeye anaweza kumiliki majike mwisho 25, maana libido yake sio kubwa sana. Lakini kwa gala yeye libido yake iko juu, kwa hiyo anaweza kumiliki mbuzi 30 mpaka 33. Kwa hiyo wewe utaangalia una mbuzi majike wangapi na una breed ya aina gani. Kama ni boa utaenda kwa 25 kwa dume mmoja, kama ni gala 30 kwa dume mmoja. Hiyo ndio ratio ambayo inatakiwa, kwa sababu utakapokuwa na dume wachache kuliko mbuzi majike walioko kwenye boma, mwisho wa siku yule dume atashindwa kuhudumia wale mbuzi, alafu watavuka kile kipindi ambacho tumekiweka, kile kipindi cha breeding season. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na madume ambayo yanaendana na ratio ya majike.
Na hiyo unaifahamu kulingana na aina ya mbuzi wako unaowafuga. Nimetoa mfano wa Boer na mfano wa Galla, lakini mbuzi hao wanatofautiana. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Kirua Intergrated Agro Business uweze kujifunza mambo mengi ya ufugaji, lakini pia na mambo ya kilimo. Na kama hujasubscribe kwenye chaneli yetu, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka comment kwenye section hapo kwenye comment section ili tuweze kujifunza mambo mengi. Unaweza ukashare video kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Asanteni sana na karibuni tena. Asante.